Ukitembelea katika ukurasa wa Instagram wa msanii Alikiba kuna picha ambazo ameziposti. Picha hizo zilikuwa zikimuonesha Alikiba mwenyewe akiwa katika shamba la nyanya. So kwa wewe ambaye bado hujajua, ukiacha maisha mazima ya mziki wa Alikiba, usichokijua kwamba Alikiba pia ni mkulima na kilimo ambacho anakifanya ni kilimo cha nyanya. So picha hizi akiwa katika shamba la nyanya. So sio mara ya kwanza kuposti picha kama hizi kwa Alikiba akiwa shambani. So hii ni mara ya pili sasa. So picha hizo ni picha ambazo zimeleta maswali mengi tofauti tofauti kwa mashabiki. So kuna baadhi ya wengine wamedai kuwa mshikaji kama anaua brand yake. Pia ukiacha ukulima wa nyanya, pia Alikiba ni bosi wa media ya Crown FM, pia ni ambassador wa Stanbic Bank. So yote kwa yote aliposti picha hizi ni pamoja na kama kuipa promo Stanbic Bank. So kuna mengi yameongeleka kuhusiana na hizi picha. Moja ya caption ambazo alikuwa ameziandika baada ya kuposti hizo picha, caption hiyo ilikuwa imesomeka hivi: tangu nimeanza kujihusisha na kilimo, kiukweli imekuwa safari nzuri sana, sijawahi jutia. Big thanks kwa Stanbic Bank kwa kuwa nami kwenye safari hii. Pia kwa wapambanaji wenzangu sekta ya kilimo, Stanbic Bank licha ya kukupatia sapoti ya pembejeo za kisasa na bima ya mazao, wanakuwezesha kuyafikia masoko ya mazao yako nchini China kupitia programu yao ya African China kwa uhakika na urahisi kabisa, ambapo unaweza kuuza pia. Isingeweza kuwa rahisi pasipo juhudi za serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo ya kaka yangu akamtaga hapo Basheu Hussein, kuhakikisha kilimo kinakuwa kipaumbele na upatikanaji wa ardhi pia kuwa rafiki. Tembelea matawi ya Stanbic Bank yanayopatikana nchi nzima kujua zaidi kuhusu habari hizi njema kwa mpambanaji mwenzangu. Hili ya sikukuu ya wakulima. So hizi posti alikuwa ameziposti siku ya tarehe 8. So ni posti ambazo sio mara ya kwanza kama nilivyosema hapo mwanzo kwa Alikiba kuposti picha akionekana yuko shambani. So kwa namna fulani hivi naweza nikasema kwa Alikiba, ukitoa maisha ya muziki, Alikiba amewekeza katika kilimo cha nyanya. Japokuwa nilijaribu kupitia komenti kwenye hizi posti, ila komenti nyingi za wadau walidai kama anaua brand yake, so kana kwamba hastahili kulima kwa sababu yeye ni msanii, vitu kama hivi hapo. So mdau, una kipi cha kusema labda? So kwa msanii Alikiba kuweza kuwekeza katika kilimo ya ni sahihi au sio sahihi? So utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una comment, una like, una share ili wakati mwingine uwe karibu na sisi.